Tunaendelea kutembelea mabanda haya ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na tuko Hifadhi ya Bahari na Maeneo Tengefu MPRU. Kuna ofisa atajitambulisha jina, utueleze Hifadhi ya Bahari na Maeneo Tengefu ni nini na hapa mmekuja kutuonyesha nini na kutuletea nini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa John Komakoma, ni kaimu manager wa kitengo kinachoitwa Hifadhi za Bahari na Maeneo Tengefu, yani MPRU. MPRU tumeweka kifupisho kwa maneno ya Kiingereza nasema Marine Parks and Reserve Unit. Kitengo hiki kipo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika sekta kuu ya uvuvi, na majukumu yake makubwa ni katika kuhakikisha rasilimali za bahari hasa samaki na rasilimali za uvuvi zinaendelea kuwepo na zinalindwa na zinatumika kwa faida za vizazi vya sasa na vya baadaye. Na tunahakikishaje kwamba rasilimali hizo ziwepo? Tuna kitengo kinaanzisha na kusimamia maeneo ambayo yanaitwa hifadhi za bahari na maeneo tengefu katika bahari yetu ya Hindi. Maeneo haya ni muhimu kwa ajili ya kulinda mazalia ya samaki, kulinda makuzi ya samaki, kulinda ekolojia mbalimbali ambayo ni muhimu katika kufanya samaki waendelee kuzaliwa na waendelee kuwepo. Kwa hiyo kitengo kina kazi ya kulinda na kusimamia maeneo hayo. Maeneo hayo ni muhimu hasa katika uchumi wa nchi, hasa katika swala zima la uchumi wa bluu, kwa sababu kama unavyojua samaki ni moja ya rasilimali, ni kitoweo ambacho kwanza kinaliwa na wananchi na kinaleta faida kuu mbili kwa jamii. Kwanza ni kutoa protini itokanayo na samaki ambayo ni muhimu sana katika afya ya binadamu, lakini pili kutoa kipato kwa sababu samaki ni biashara. Kwa hiyo ni shughuli kubwa ya kiuchumi kwa wananchi hasa katika ukanda wa pwani. Kwa hiyo kitengo hiki chenyewe kinahakikisha kwamba maeneo hayo ambayo yametengwa yanakuwa ni kama ni bustani au ni hatchery, vitotoleshi vya samaki, kwamba sehemu nyingine tunaruhusu samaki waendelee kuvuliwa, lakini eneo hilo ambalo tunalifanya kama hifadhi au eneo tengefu kidogo linakuwa na kanuni mbalimbali za kuweza kudhibiti uvunaji ili kuhakikisha kwamba samaki wanakuwepo katika maeneo mengine. Kwa kifupi, hii ndiyo kazi kubwa ya kitengo chetu cha hifadhi za bahari.
Na unaweza ukatueleza sasa hapa ndani mmekuja kutuonyesha nini? Na hiyo silikanti hapo kule naona visamaki samaki katika ile screen. Watu wakija kwenye banda lenu waje kuona nini sana nyinyi watu wa Marine Reserve System na maeneo tengefu?
Kwanza kubwa ni kutoa elimu kwa wananchi. Kutoa elimu kwamba kwa nini tunahifadhi maeneo mengine ya bahari yasitumike kwa ajili ya uvuvi, kutokana na manufaa yake ambayo kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Lakini pia hapa tumekuja kutoa elimu mbalimbali. Kama unavyoona hapa kulia kwangu tuna samaki ambaye anaitwa coelacanth. Huyu ni samaki ambaye miaka ya nyuma ilizaniwa kwamba ametoweka. Kama tunavyofahamu kuhusu wale wanyama tunaitwa dinosaurs, wale ambao sasa hivi tunasema tu walikuwepo miaka karibu 2000 3000 nyuma iliyopita huko, na sasa wapo tena duniani. Na samaki huyu pia alionekana ametoweka, lakini katika miaka 1940 ilibainika kwamba wameanza kuonekana katika maeneo mbalimbali ya dunia, hasa katika pwani ya Tanzania, Kenya na Somalia, na pia katika visiwa vya Komoro katika upande wa magharibi mwa bahari ya Hindi. Na katika eneo la Tanzania ni katika eneo la mkoa wa Tanga, kaskazini mwa Tanzania, ambapo walionekana samaki wao kwa wingi wakipatikana eneo lile. Na kutokana na upatikanaji wao na umuhimu wa samaki hao kama kitambulisho cha kiikolojia, basi eneo lile la Tanga tumeanzisha hifadhi ya bahari ambayo inaitwa hifadhi ya bahari ya Coelacanth Tanga kuanzia mwaka 2009 katika kuhakikisha kwamba tunawatunza na kuhakikisha samaki wanaendelea kuwepo. Lakini pia kama utakavyoona tunaonesha maeneo mbalimbali mabango katika maeneo yetu ambayo tumesema tumehifadhia ya kama hifadhi ya bahari na maeneo tengefu. Tuna maeneo 18 ambayo yamehifadhiwa ambayo yapo katika mikoa ya Tanga kama ulivyosema hifadhi ya Coelacanth, lakini katika mkoa wa Pwani eneo la kisiwa cha Mafia, Mtwara pamoja na Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna vituo vinne ambayo zinasimamia maeneo hayo 18, ambacho ni hifadhi ya bahari ya Mnazi Bay, yani Guba ya Mnazi na maingilio ya Mto Ruvuma iliyoko mkoa wa Mtwara, hifadhi ya bahari ya Coelacanth iliyopo mkoa wa Tanga, hifadhi ya bahari ya kisiwa cha Mafia iliyoko katika mkoa wa Pwani na maeneo tengefu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ni maeneo manne ambayo tunayo tunasimamia.